Ajili ya kuwatoa shaka baadhi ya watu kwa namna alivyopita mapito yake mzee wetu huyu tuliomzoea kikongwe, shekhe wetu tuliokuwa naye muda mrefu, kwa mapito yake namna alivyopita katika kuwasilisha hiyo tarakini. Tuiweke tu katika sura iliyokuwa mzuri ambayo watu wengine hawatokuwa na shaka, isipatikane minong'ono baada ya kuondoka. Na ndio maana tunajaribu kuzungumza. Mzee wetu alizungumza maneno ya mwanzo mazuri kabisa kwamba hii tarakini haswa inawafaa wale waliokuwa hai, lakini hii tarakini imekuwa sehemu mbili kwa namna ya watunzi walioitunga hii tarakini. Wameitunga kwa namna ya kuhitaji makadirio yao kwa kumpenda yule marehemu wao aliondoka, basi wamtoe wasiwasi na shaka kulingana na viumbe waliokuwepo humo ndani ambao watamjia baada ya sisi kuondoka. Asiwe na hofu nao, awaone ni viumbe kama miongoni mwa viumbe wengine. Yaani ni nasaha za kumnasihi yule marehemu. Lakini kingine ni kutupa sisi tahadhari kujua kwamba umauti haki upo, lakini barabara ile sirafa ipo, na mengine mengi ambayo shekhe hapa ameweza kuyasema kwamba yanatuhusu sisi tuliokuwa hai. Huyu yakini yake kashaona, kajua kwamba kifo kipo, kimemkuta, lakini mengine mengi yote ameshayaona pale roho ilipokuwa inatoka. Kwa hiyo yeye maelezo yake ni kama mawaidha kutunaswihi sisi pamoja na kunaswihi huyu marhum. Unaweza ukawa na shaka, vipi aweze kuyazungumza haya maneno kwa lugha ya Kiswahili? Kwa nini asizungumze katika lugha ya Kiarabu? Hili nalo linaweza likawa na shaka. Tulitoe tu shaka yake kwamba mayiti anafanyiwa mambo mangapi? Manne. Ndio maelezo tuliowekewa na Mtume Muhammad kwamba sisi ni kiigizo chetu Mtume Muhammad, kwamba tunaiga kupitia kwake maagizo yake kwamba mayiti, mtu akifariki tu anafanyiwa mambo manne. Jambo la kwanza kukafini, kwa maana ya kuweza kumwandaa, lakini pia aveshwe sanda. Ila pili. La tatu aswaliwe, yote tumeyafanya. La tatu ni kumstiri katika ndani ya kabri. Hayo manne yatakayofuata yote ni nyongeza tu ya mambo katika kuyaweka sawa majambo. Mambo yake ni manne. Kwa hiyo kusomewa tarakini inatosha na kutosoma kabisa tarakini inatosha. Yote mawili yanafaa, na ndio maana tumepata akida tofauti, misimamo ya watu tofauti. Kuna baadhi ya watu kwa wale watu wa Kilwa wanajua kuna chimumuna kimya kimya, kuna wengine wanasema la ilaha illa Allah huku wanakwenda, lakini wapo wengine wanasoma tarkini, lakini wengine wanakuambia tarkini ya nini? Mtu anatakiwa maandalizi yake mwenyewe. Kama hajajiandaa yeye, maneno yako yatamsaidia nini? Maneno yako ya kumwambia usiwe na hofu hawezi kumsaidia. Lakini kama kajiandaa mwenyewe, hata kama wewe hujamwambia atakuwa hofu hana, kwa sababu yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye atakaweza kumtoa hofu hiyo. Kwa hiyo tarkini inabaki kuwa ni kitu tu, wala kikiletwa kwa lugha yoyote hakitakuwa na shaka, kwa sababu ni ujumbe unayekwenda kwa marehemu, ni ujumbe unayekuja kwetu sisi tuliokuwa hai. Tumeelewana vizuri? Bado unaweza kuwa na shaka tena, vipi alitumia Mathayo na Wakorinto? Yanaweza akakujia hayo. Huyu yupo katika waadhi, anawanasihi watu, sisi tuliokuwepo, anatunasihi na yale maandiko ni hiyo hiyo. Tukisoma Qur'ani, Qur'ani ina Taurati, Qur'ani ina Zaburi, Qur'ani ina Injili, Qur'ani ina Furqani yenyewe, ina vitabu vinne. Hivi vyote tunavitumia, hivi vyote tunavitumia kutoa maandiko katika Taurati kwa Kiswahili. Hakuna tofauti na mtu kuitoa Taurati ile ile katika Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo alichokifanya ni kuweza kuleta lugha ya Kiswahili kwa watu wengine kupata ujumbe huu, ujumbe kufika. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo chochote kilichofanyika hapa hakina shaka yoyote, na dalili zipo, mwenye shaka atufate. Wa maana hilo la kwanza. Lakini la pili,